Nitaishia kwenye Range, ndo nitakapoishia.
Na maana zile Range ambayo utaimiliki wewe kama Range za Kajala.
Mimi nataka nikwambia hizo zote ni Range za utoto, huo ni utoto. Mimi nataka Range ambayo mwaka nitakayonunua ndo mwaka huo huo imetolewa. Kwa nikinunua mwaka huu ujue ni ya 2022. Nikinunua mwakani ujue ni ya 2023. Mwana bwana, nataka nipige kwenye moyo kabisa. Nimeacha kujenga, nimesubiza nyumba zangu na kila kitu. Nataka Range.
Range.
Nimestopisha nyumba yangu kila kitu. Nitalala kwenye gari.
Ina maana Range unazipenda sana Range.
Nataka Range, ndio nifike kwenye Range ni stop, ndio niendelee mambo mengine. Kwa sasa hivi nimepanda, nimetoka kwenye, nilikuwa kwenye Harrier, nikaenda kwenye Crown, nime nini. Sasa hivi nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Porsche. Biashara imekwisha.
E bana, vita ya Mwijaku na Baba Levo bado inaendelea. Kauli ya Baba Levo ilisikika ikisema kwamba anataka renji. Sasa tunafahamu mwenye renji hapa mjini bwana ni Kajala ambaye alinunuliwa renji na Harmonize, renji ambazo zina plate number ya Kajala 1 na Kajala 2, yani renji mbili makini sana. So watu wengi wanafahamu kwamba renji hizo zinamilikiwa na Kajala na mnunuzi ni Harmonize. So baada ya kauli hii ya Baba Levo kwamba naye anataka renji, yeye alisema kwamba anataka renji kwa sababu ameshatembelea magari yote, kwa hiyo sehemu ambayo anaenda kumalizia kwenye ujana wake sasa kuendesha magari, amesema kwamba ni renji, na renji ambazo atanunua yeye, renji ambazo zitakuwa ni za mwaka huo huo. Sasa sijui ataweza kuafford kwa sababu gari na zenyewe bana zina series, sio kwamba kila mwaka zinatoka na vitu kama hivyo. Unaweza kukuta gari ya mwaka 2022 imetoka mwaka 2023 kwa sababu ya matengenezo na mambo mengine. Sasa kauli hiyo ya Baba Levo ya kusema kwamba anataka renji imemfikia Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuchukua moja kati ya video ambayo imeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii ambayo Baba Levo anasema kwamba anataka renji. Sasa baada ya kauli hiyo ya Baba Levo, Mwijaku akasema kwamba jamani, tamaa mbaya sana, tayari kijana wetu ameshaharibika na yeye anataka kushindana na Kajala. Tunafahamu kwamba Kajala ndio aliweza kupata vitu vizuri kama hivyo, range ambazo zimeweza kuwa ni range Rover ambazo zimezungumzwa sana. Akaendelea kusema kwamba tayari sio mwenzetu. Jana usiku kuna watu wamejitokeza na wapo tayari kumpa renji. Sasa ni kama Mwijaku anajaribu kumwambia nini Baba Levo kwamba ikiwa anataka hizo renji basi inabidi agaramike. Basi anamtafutia watu ambao wanaweza wakampa hizo renji. Tunafahamu utani wao, tunafahamu pia ugomvi wao ambao wamekuwa nao mara kwa mara, vitu ambavyo tumekuwa tukivizoea kuviona kwenye mitandao ya kijamii wakibishana huku na kule. Basi bana ndo tunaona kwa sasa Mwijaku ameamua kujitolea sasa kumtafutia hiyo renji Baba Levo, na Baba Levo na yeye anaonekana yuko serious kabisa, anataka renji. Sasa sisi ni wakina nani tukatae kile ambacho ameweza kusema Baba Levo? Lakini pia Mwijaku ameendelea kufanya huo utani kwa kuandika caption ambayo imekuwa nzito sana kwa Baba Levo. Sasa renji ambazo amepewa Kajala, inasemekana kwamba tamaa zimemuingia Baba Levo, naye anataka hizo renji. Kwa sauti ya Baba Levo anataka renji, lakini kwa caption ya Mwijaku kuna vijana ambao wamejitokeza, wapo tayari kumpa renji bwana Baba Levo ambaye ni mtangazaji kutokea Wasafi TV, Wasafi Radio pia, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa bana, kama ukitizama vizuri hii mahojiano ambayo alikuwa anazungumza Baba Levo, unaweza ukatizama hapa, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch.
Dulla Makabila ameshanitumia message zaidi ya 3,000 za kuniomba nimuombe msamaha kwa Diamond. Ila Dulla Makabila ana mtindo, anafanya makosa, akipewa nafasi ya pili anakaa kwa muda afa anarudia yale makosa. Kwa hiyo Diamond anachoka, umeelewa vizuri. Lakini kwa mamlaka nilionayo kama ndugu yake wa karibu na Diamond Platnumz, nitamwombea tena msamaha kwa mara ya mwisho Dulla Makabila. Nataka niwaambieni, Dulla Makabila alioa, Diamond alitoa kila kitu. Alitoa saundi, alitoa mapambo, alitoa kila kitu kwa ajili ya harusi ya Dulla Makabila. Baada ya hapo Dulla Makabila akaenda kumtukana Diamond. Sasa hiyo ni shukurani gani?
Kwenye Insta Live.
Yes, hiyo ni shukurani gani? Kwa hiyo ni mtu mwehu. Sasa atulie wehu hii, kwa sababu nilikuwa mimi ndo nimeenda kumwombea msamaha. Akimkosea Diamond nitamfukuza mimi mwenyewe.
Tamwombea, namsubiria Diamond yuko Marekani. Ametoka Dubai, ameunganisha Marekani. Akitoka Marekani nitamwombea msamaha Dulla Makabila na atasamehewa, hamna matatizo yoyote. Mimi namwamini Diamond ana roho ya huruma sana. Au sio bana?
Baba Levo, kwa mamlaka hiyo ambayo wewe uko nayo, hii inaleta tafsiri kwamba tayari umeshapandishwa cheo baada ya kuomba kwamba utolewe katika cheo cha uchawa.
Bana Baba Levo,
Diamond amesema niitwe Spider. Uchawa amesema hataki. Amesema niitwe Spider, mtu wa mitego mingi. Yes. Yes, master plan.
Bana Baba Levo, unahisi Dulla kitu gani ambacho kimempiga zaidi huku uraiani mpaka akaamua arudishe majeshi WCB tena?
Dulla Makabila, kukaa mbali na Diamond ni hasara. Wamuulize kila ndage. Kukaa mbali na Diamond ni hasara. Ndio maana unaona mtu akitoka akikaa mbali na Diamond anaanza kuvuta bange, anaanza kuwa mwehu. Watu wanakuwa wehu. Yes, kwa hiyo kukaa mbali na Diamond ni hasara. Diamond ndio msanii mwenye hela kuliko msanii yoyote Tanzania. Hilo tumekubaliana. East Africa. Na kama unabisha twende tuanzie kuanzia kwenye mali alizomiliki. Ana gari aina ya Rolls Royce. Kuna msanii analo hapa? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kuna msanii ana Rolls Royce hapa? Tumeishia kununua hizi Crown na nini. Kuna gari zilinunuliwa, mtu akamnunulia KAJALA. Zile Diamond anagawa sasa hivi gift. Mtangazaji bora wa Wasafi ndo anapewa zile KAJALA 1, KAJALA 2. Mtangazaji bora wewe ndo unatoa eti ndo unatembelea. Achana na Diamond kabisa. Huyo ni level nyingine. Tuongelee mambo mengine.
Tukiona ukaribu wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz, hivi inaweza katokea siku mtu akaja kuvunja ukaribu huu wa Diamond Platnumz na Baba Levo?
Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuvunja ukaribu kati yangu mimi na Diamond Platnumz. Na kama watakuwa ni wazazi wangu au wajomba zangu na kila kitu, ndo utafikia mwisho wa kuvunja undugu nao hapo. Wakileta ishu ya kuvunja ukaribu wangu mimi na Diamond, wajomba au mababa zangu wadogo, kwa sababu wazazi wangu washafariki, ndio itafikia hatua na achana na hiyo familia. Kwa sababu ndio sehemu ambayo napata riziki, waje waniletee heka heka, mwisho wa siku waanze kunicheka pembeni.
Kina Diamond.
Unajua ndugu kwa kuchekana wewe. Diamond ndo kila kitu kwangu katika maisha yangu ya sasa hivi. That enough. Sitaki kusikia hata mke wangu akileta kiherehere kwenda. Aniache na Diamond.
Mwache hadi mama Levo kwa ajili ya Diamond pekee.
Kwenda.
Kuna Baba Levo, kuna tuzo za Headlines Headers ambazo Diamond pamoja na Harmonize bwana wapo katika kategori moja ya msanii bora Afrika Headlines.
Takataka mkubwa wewe. Ndo zipi nawe hazijulikani? Tuzo gani? Ni za wapi hizo?
Eh?
Za wapi? Za nchi gani?
Za nje.
Za nchi gani?
Za nje.
Tuzo za Hawa Hanango na huyu amechanganyikiwa. Diamond sasa hivi ni ma BET, ma nani, yes, ma Grammy ndugu yangu.